Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu? Uko poa kabisa? Nami niko good, yani nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ndani ya mwezi huu wa tatu, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako ipendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrendi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuhusiana na penzi lao hawa tangu walivyoanza mpaka sasa hivi. Hapo we all know kwamba Diamond baada ya kutengana na Zari the Boss Lady au Zarina Hassan alikaa kidogo, then akaenda kwa Official Lin, akaenda kwa baadhi ya watu kama wawili hivi alidate nao hapo awali hapo katikati, lakini mnamo mwezi wa kama 11 hivi au wa 10 kama sikosei mwaka jana akampata bidada kutoka nchini Kenya. Unajua huyu dada maarufu anafahamika kwa jina kama la Tanasha Donna Oketch. Mwanadada mrembo kabisa na ni mtangazaji wa NRG Radio, ni presenter huyu wa radio ya NRG huko nchini Kenya. Ni mtangazaji maarufu tu na ni mzuri, anavutia, ana umbo la kipekee, ana uzuri wake, unajua. So uhusiano wao ukaenda ukaenda ukaenda, japokuwa hakuna mtu ambaye aliipenda hii couple. Kipindi kile wanaanza kudate, watu wengi walianza kusema kwamba hawatodumu, mara hawatofikisha miezi miwili, lakini ikawa tofauti kidogo kwa sababu miezi miwili ilifika na ikapitiliza mpaka Diamond akasema mwezi wa pili, I mean alitarajia kwa alitangaza kwamba mwezi wa pili Februari, mwezi wa pili mwaka huu hapa ndio ingekuwa ndoa yao ambayo ingekuwa ni siku ya Valentine Day, ambapo kwa upande mwingine ndio ilikuwa ni anatimiza mwaka tangu achane na bidada Zarina Hassan au mama. Pale ukisema dada nakosea, tumuite mama, unajua. So mambo yakawa tofauti kidogo. Sasa watu wakawa wanasema, watu wengi walikuwa wanaingojea sana hiyo ndoa kwa hamu kubwa, muone Diamond na Tanasha wakifunga ndoa, lakini mambo yakawa si mambo. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani? Je, wametengana au ilikuwa ni maneno tu au ni vipi? Hakuna aliyepata jibu kamili mpaka sasa hivi. Lakini Diamond aliahirisha ile ndoa, sijui akaisogeza mpaka mwezi wa ngapi, hatujui sababu zao ni nini, unajua. So kutoka hapo maneno mengi yakaanzwa kusemwa, bwana, kwa nini wameahirisha ndoa, upendo umepungua au ni vipi? Lakini bado tukaendelea kuwaona wako pamoja, penzi lao linapamba moto mpaka kufikia kipindi Tanasha kutambulishwa ukweni, then Diamond kumchukua Tanasha kumpeleka kwenye State House ambapo ni kwa Mama Dangote, na kama unavyojua kwamba yule mama mpaka kumkubali mkwe ni kazi kubwa sana, ni kazi ngumu sana, lakini alimpokea Tanasha kwa mikono miwili, and right now mpaka sasa hivi yani tunaona wako vizuri sana, wanaishi pamoja kabisa, yani wanaishi vizuri sana na mkwe wake, ambapo juzi kati hapo kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Mama Dangote alimposti sana Tanasha, watu wakawa wanasema kweli mama damu ishaanza kupenda sasa. Sijui Tanasha sijui kapiga malimbwata gani mpaka mama mkwe anamkubali, unajua, maana tunajua kabisa Bi Sandra kumkubali mwanamke kuwa na mwanae, unajua kama tulivyoona ni wengi sana, kama kwa Hamisa Mobetto hakuweza kabisa kumvumilia, unajua tukasikia mara ngumi, mara wanaitana wachawi chawi wachawi, mara vipi lakini kwa Tanasha bana, Bi Sandra ametulia na anamuelewa vizuri sana Tanasha. So mambo ndo yako hivyo. Sasa wewe unahisi ni kuna kitu gani hapo ndani? Unajua, na hata Diamond mwenyewe alishakiri kwamba watasema sana, lakini yule ndo roho yake, na wanaongojea kwamba watamwacha basi watakaa sana kusubiri waachane, lakini wao ndo kwanza mapenzi yanapamba moto. Hajawahi kuona mwanamke kama Tanasha, mwenye tabia nzuri kama Tanasha, anayemchukulia madhaifu yake kama Tanasha. Au wengine wote waliopita walikuwa ni kopi tu, lakini Tanasha ndo mwenyewe. Diamond always huwa anamsifia Tanasha kutokana na wanamke wake wa tofauti. Ni sawa amesikia mengi Tanasha, yani sio kwamba ni mgeni kwa Diamond, amevisikia vingi sana kuhusiana na Diamond kwamba Diamond ni mtu hivi hivi na hivi, haishi vizuri na wanawake, haidumu nao, lakini Tanasha kutokana na kapenda, mwenye moyo umependa, roho yake imempenda, hata kama ana mapungufu gani, aliamini kwamba anaweza akambadilisha, aliamini kwamba anaweza akimpenda, akimpata yule anaweza akambadilisha na maisha yakaendelea. Na ndivyo ilivyo right now. Tanasha na Diamond bado wako pamoja na bado wanazidi kudumu. Unahisi ni kitu gani hasa kinachomfanya Tanasha aendelee kutulia pale? Unahisi ni kitu gani hasa Diamond kinamfanya atulie kwa Tanasha? Je, ni mapenzi anayopata kwa Tanasha au ni tabia ambazo amempelekea, ni tabia ambazo anazo Tanasha kwamba ni amekuja kwa ajili ya kumbadilisha, na ndio maana hata kama amuone anachepuka, hata kama nini, yeye bado tukang'ang'ania kwa sababu anaamini kwamba hakuna mkamilifu, lakini unaweza ukabadilisha. Unajua bana, maisha mahusiano yako hivi, kila mtu yani unaambiwa kila ndege anatoka katika mti upendao, na unaweza ukampenda mtu yoyote yule, unajua hata kama wenzio huyu anambeza, wanamwona hafai, lakini wewe unaweza ukampenda na unaweza kabisa ukambadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukabadilisha tabia yake kabisa na kuifanya upya. Kwa hapo watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini Tanasha kadumu kwa Diamond wakati Diamond ana tabia zile. Huwezi jua Tanasha anafanya kitu gani kwa Diamond mpaka anatulia, ametulia right now. So, yani mapenzi yako hivyo. Kama ukimwona mtu na madhaifu yake, mchukulie vile vile kwenye madhaifu yake. Nenda naye vile vile, tumia mbinu ambazo zitamfanya akuelewe. Tumia mbinu ambazo zitamfanya abadilike na kufuata matakwa yako na kukupenda zaidi. Mbinu zipo. Unajua wanawake tukisimama tunaweza. So yani ndio hivyo yani. So mwanamke huyu Tanasha amefanya yake mpaka kumtuliza Bi Tanasha amefanya yake mpaka kumtuliza Diamond, amefanya yake mpaka wakwe wanamuelewa. Na kama ufahamu kwamba Tanasha bana kila weekend huwa anakuja nchini Tanzania. Hebu just imagine mapenzi yaliyoje. Yaani kila weekend Tanasha anatoka Kenya anakuja Tanzania, na weekend inaanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Jumatatu anatakiwa aingie kazini. Kwa anakuja Ijumaa maybe mpaka Jumapili hivi anakwea ndege yake huyo anarudi zake Kenya kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya penzi la nani? La Diamond Platnumz. And nakumbuka tulisikia kipindi fulani hivi kwamba Tanasha ni mjamzito na wazazi wake wakapanda juu kwamba hawataki azae na Diamond. Sasa sielewi issue imefikia wapi na hatuelewi kama Tanasha ni mjamzito kweli au ni vipi, kwa sababu kuna kipicha chake tena cha juzi kati hapo alikipost na kigauni chake cheusi onekana kama si ndo kunenepa au ni vipi au ndo hivyo ni mjamzito kweli, hatujui. Hivyo tunasubiria tuone itakavyokuwa, maana kama ni mimba jamani haifichiki, lakini kuzaa ni majaliwa jamani. Kama wamekubaliana kuzaa wacheni tu wazae, unajua. So mambo ndio yako hivyo. Je, wewe una mtazamo gani? Unahisi Tanasha kampa kitu gani Diamond mpaka katulia na mpaka wajachana? Au unahisi Diamond kampa kitu gani Tanasha mpaka sasa hivi wanadumu na penzi linaendelea akukua? Na kama unakumbuka siku ya Valentine Day Bwana Diamond alifanyia surprise mpenzi wake. Yeye hakupata muda wa kwenda. Hakupata muda wa kwenda kabisa kule, lakini akamfanyia surprise, unajua mpenzi wake. Akapata mpaka kwenye studio, yani kaagiza watu kampelekea maua, sio vitu gani, ilikuwa ni siku ya Valentine Day. Na after siku hiyo usiku wake wakakutana wote, unajua ukawa kama na night party, kama party fulani hivi usiku ule, unajua ya malavidavi kibao nini, ikawa na WCB timu yote ilikuwa pale na mambo kama hayo yalifanyika, unajua. So ni mapenzi ya dhati kwa kweli wanaoonyeshana hawa watu, wanaelekea wamependana kweli na wana malengo yao. Just hebu toa neno moja katika hii couple ambayo watu wengi walikuwa wanainanga, watu wengi ambao walikuwa hawaelewi, watu wengi sana walikuwa wanamnanga Tanasha kutokana na mavazi yake, mara wao anakunywa, mara sijui nini, hawezi kukaa na Diamond. Lakini ni mpaka sasa tunaona na kaona hisi kuna kitu gani. Je, nini mtazamo wako? Basi nakuachia uhuru wa kutoa neno moja au comment, hata kama ukicomment mara mbili au ni vipi, lakini niambie unafikiria nini kuhusu hii couple. Je, itaendelea kudumu au ni kipi? Au unahisi Diamond ana kipi alichompa Tanasha au Tanasha ana kipi alichompa Diamond mpaka sasa tunaona bado wako pamoja watu hawa? Una mtazamo gani na una kipi cha kushauri couple hii ili endelee kukua na kuacha kusikiliza haya maneno mengine ya watu? Basi nikuachie hapo uhuru wa kucomment, lakini vile vile kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu kila wakati. Pia vile vile utadondosha na like yako pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.